Mwamuzi mstaafu wa zamani wa Tanzania ndiye ambaye ni kamisa wa mchezo leo. Sasa Tanzania Prisons tumezoea kuwaona wakivaa jezi zao zenye rangi ya kijani na nyeupe, uzi wao ni mweusi na kaptura zao ni nyeusi. Lakini Dodoma Jiji FC, timu ambayo asili yake ilikuwa ni timu ya polisi Dodoma. Kikosi cha timu ya Dodoma, Aaron Kalambo anapata fursa, lakini Cleophas Mkandala, Peter Mapunda na Santos Thomas. Onekana Dodoma Jiji FC wenyeji wa mchezo huu leo wakipeana majukumu. Tanzania Prisons, Jeremia Kisubi mlinda mlango kama kawaida, lakini Andrew Ntala mlinda mlango mzoefu na mkongwe anaanzia kwenye bench. Kawaida nao pia hupeana majukumu, kila mmoja wanakwenda kukifanyia kazi, na ni Mbwana Makata mlinda mlango wa zamani wa timu ya taifa, mwamuzi akithibitisha ubora wa nyavu Mbaraka Haule. Ni Salum Mayanga, Salum Mayanga. Eli Sasinam kipenga kimepulizwa. Karibu sasa kwa mara nyingine tena katika dimba hili la Samora, pembezoni kidogo mwa barabara kuu ya Dodoma Mbeya. Mimi ni Hassan Hemed Mvula, mtangazaji wako wa kabumbu. Weka ndefu, goalkeeper Aaron Kalambo ndio ameunawa mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Dodoma.
Ingia ndani hapo usikae huku.
Kazumba huyo ni kocha msaidizi wa Tanzania Prisons, moja kati ya wapigaji wazuri. Jaza anaweka mpira kwenda nje kule, goal kick. Kwenda vizuri, anawekwa chini, wakimpa ulinzi wa kutosha. Jamali Mtegete weka ndani kule, lakini alicheza goalkeeper Jeremia Kisubi. Jumanne Nkaza El Fadhil, Samson Mbangula weka tena vizuri na kataa, anacheza anaondosha Bwana Bakari.
Hapo hapo.
Haya, navuta taratibu, anacheza ule mpira, chezeka madhambi, anaambia twende, nalala, anaondosha ule mpira vizuri. Haya, jibiwa tena vizuri, Kalambo. Nurdini Sachona weka ndefu huko, cheza offside. Michael Ismail kuja moja ndefu hatari katika lango la Dodoma Jiji, goalkeeper anakamata Aaron. Jibiwa vizuri, madhambi amechezewa ndivyo sivyo. Samson Mbangula yupo kwenye hali ya uangalizi wa hali ya juu. Mwamuzi anajaribu kuzungumza na wachezaji wawili. Ni lazima ucheze na watu wawili ule mpira, lakini wanageuka tena anacheza huku. Mipango ile imekuwa danganya toto. Cheza anaondosha ule mpira vizuri na Rajab Habib. Wakati huo ni madhambi, kona fupi. Weka tena mimina kule, anacheza goalkeeper Jeremia Kisubi. Asukile jaza ndefu kuna kwenda hatari kule, lakini goalkeeper anacheza ule mpira. Ajibiwa vizuri, hatari kule, akicheza anaondosha ule mpira vizuri. Wanapoteza nafasi ile Tanzania Prisons. Mimina kule.
Anacheza tena, gonga kichwa, bado anacheza na daka goalkeeper. Anza tena, pigo moja ndefu, cheza goalkeeper Sikile. Benjamin Sikile. Habib Rajab, Salum Kimenya anaondosha, weka tena, cheza bado, cheza Johar Benjamin Prisons, cheza golikipa Jeremia Kisubi. Wanaonana Dodoma Jiji, dakika ya 40, mabao bado ni bila kwa bila, milango ni migumu. Cheza golikipa Jeremia Kisubi, weka nafasi ile, anapoteza nafasi ile Samson Bangula, pigo moja ndefu nzuri ya cheza Jumanne Kadir, na mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kwanza zinakamilika. Karibu kwa mara nyingine tena katika dakika 45 za kipindi cha pili, bado hawajaona mwenendo mzuri. Amepata dhoruba kidogo katika harakati zile, amekwenda kujigonga na bango lile la huyu ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa Juma Bwire. Na huyu ni moja kati ya wale viongozi waandamizi wa timu ya Lipuli FC. Pita vizuri, moja hatari, anakwenda kula goalkeeper Jeremia Kisubi kwenda anajibu, anacheza ule mpira unaondoshwa na Augustin Samson. Nyanyua tena, cheza bado kule goalkeeper anacheza Jeremia Kisubi, unaondoshwa. Cheza vizuri, unaondoshwa kule na walinzi wa Tanzania Prisons. Michael Ismail, Samson Bangula, Doe, Samson Bangula anakwenda kwenye bench. Jaza na mimina, weka ndefu, kunajibiwa vizuri Nurdin Sachona. Kataa tena FC. Peter Mapunda, fasi ile kwa mlinda mlango Michael Ismail anakataa. Abubakar Ngalema weka tena, anacheza mpira unakwenda nje kwenye lango la timu ya jibiwa tena, cheza maridadi kabisa, yuko chini, jibiwa moja ndefu huku, goalkeeper anacheza ule mpira Jeremia Kisubi. Mchezaji mmoja wa timu Ya Tanzania Prisons Ezekia Mwashirindi, refa anamwambia tolewa nje kwenda kupatiwa huduma zaidi. Kitu unajibiwa tena, tolewa mpira nje, pigwa moja ndefu nzuri kia Mwashirindi vizuri, anacheza tena moja kwa moja, goalkeeper anacheza Ngumbo Jackson, cheza goalkeeper Kalambo, refa anasema twende, weka shuti kule, goalkeeper anacheza mpira ule kwenye himaya yake, anapeleka mpira unakwenda nje na goalkeeper Ngumbo anawahi ule mpira anacheza tena, mchezaji wa Tanzania Prisons na dakika 85, Dodoma Jiji 0 Tanzania Prisons 0. Na wakati huo yanachezeka madhambi, Chona anacheza mpira vizuri, kwenda vizuri sasa, Ibata la jioni kabisa, dakika 87, Ibata anaipatia Tanzania Prisons bao la kuongoza. Ni makosa yaliyofanywa na walinzi wa timu ya Dodoma yanawapatia bao la kuongoza Tanzania Prisons jioni kabisa. Ni Frank Ibata, walijichanganya walinzi wa Dodoma, wakajikuta wanampa nafasi ya kuandika bao. Mchezaji aliyeingia kipindi cha pili akitokea bench, Ramadhan Ibata, cheza mpira vizuri, goalkeeper Aaron Kalambo Bara, goalkeeper Jeremia Kisubi, endesha mpira vizuri, Rajab Bakari endesha mpira mrefu mbele huko, umekwisha dakika 90 za mchezo baina ya wenyeji Dodoma Jiji FC dhidi ya Tanzania Prisons unamalizika mkoani Rukwa, ambapo kwa sasa.